Zima, NTV.
Mtazamaji, Kenya ikitarajia kuungana na ulimwengu kuadhimisha sikukuu ya Leba hapo kesho Mei Mosi, kivumbi kinatarajiwa bungeni wakati mswada wa fedha wa mwaka huu wa 2024 utakapowasilishwa kusomwa na kisha kujadiliwa na wabunge. Wabunge watapata fursa ya kujadili, ambapo ubabe baina ya wabunge wa Kenya Kwanza na Azimio huenda ukashuhudiwa mara tena. Mswada huo wa Wizara wa Fedha ukipita basi kunradhi, huenda Mkenya wa kawaida akaumia kwa kupanda kwa bei za maziwa, mkate na hata unga wa ugali kwa kuondolewa kwa bidhaa hizo katika orodha ya bidhaa zinazogharamiwa ushuru wa ziada na serikali. Hebu tuangalie bidhaa na huduma zingine zitakazoathirika. Kwamba mtazamaji, pombe na mvinyo kwa 2% ya ushuru wa kukuza na uuzaji nje wa pombe mtazamaji. Ushuru wa bidhaa kuongezeka hadi 20% kutoka 15%. Data ya simu kuongezeka hadi 20% mtazamaji, kutoka asilimia 10 na hadi 20. Biashara kujiandikisha kwa malipo ya VAT kutoka milioni 5 hadi milioni 8. Kiwango cha juu cha mchango wa malipo ya uzeeni kuongezeka kutoka 20,000 kwa mwezi hadi 30,000. Maziwa, mkate, unga na dawa za kuua wadudu shambani kuondolewa kwa wanaoregeshwa ama wanaoregeshewa ushuru kwa ziada kwa 16% na serikali. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, naomba nipate mapumziko mafupi, muda si mrefu.